Wasallam anasema inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula, katika yale walioyapata walioyawahi watu katika maneno ya mitume wa mwanzo wa kwanza, idha lam tastahyi faf'al ma shi'ta, kama hutoona haya fanya ukitakacho. Ewe Muislamu, fanya ukitakacho. Ndio maana kuta yani watu wanaasi mbele za watu hawa haya sio wao wameiacha haya, haya ilishawapa talaka saba saba kila mmoja. Hawa hawana haya ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kumuonea viumbe vyake. Haya sasa, ndugu zangu Waislamu, katika alama muhimu sana katika alama za usalama wa moyo, na hapa kuna mabomu lazima yapasuliwe, kwa sababu Waislamu wa leo bila kuamshwa na ughafla walionao watabaki katika ughafla huo huo. Unajua ughafla, uwe mtu upo katika maasi na unajiona kwamba upo sawa, hadi unafikiwa na malakul maut, unakufa kifo cha ghafla. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale ambao njia zao zilipotea duniani na wakifikiri kwamba yuhsinuna sun'a, wanafanya wema, kumbe wao ndio waliopotea. Sasa alama ya sita katika alama muhimu kabisa Muislamu ni kwamba jione wewe mwenyewe Muislamu unapopitwa na ibada, na hakuna kitu cha rahisi kwa Waislamu wa leo, kwa nyoyo za Waislamu wengi leo, kama kupitwa na ibada. So what, nitasali qadhaa maradhi mengine hayo. Sasa wewe unapopitwa na ibada fulani, moyo wake habari zake nini? Unakuuma? Mtu mwenye moyo uliosalimika, unajua vipi? Hata kama yeye yupo katika safari ndani ya gari na wamejaa ndani ya gari watu tele, imeadhiniwa na hawajapata msikiti wa kusalia barabarani, utamkuta jicho lake, akili yake, fikra zake hazipo kabisa ndani ya gari. Hata watu wa gari wakimsemesha utakuta kila kitu ndio, ndio, ndio. Hata saa ingine anajibu hajui anajibu nini. Tukutie kibao Anza kujibu hivyo, tukutie kibao, sema ndio nitie kibao lakini kumbe akili yake haipo kabisa. Yupo wapi? Wapi nitapata masjid, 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 jamani, jamani, masjid nini? Amefurahi sasa. Lakini kuna wengine bana, alhamdulillah tupo safarini, alhamdulillah, ilikuwa tusali sala tano, leo tutasali tatu tu alhamdulillah, tatu tu leo after discount. Wafahamu ndugu zangu Waislamu, wanafurahia kusali mara tatu, sio kwa sababu wao wamepewa fursa ya kusali safar. Furaha, nyoyo zao mbovu, alhamdulillah leo tatu tu, sio tano. Lakini alikuwa na moyo uliosalimika, unamkuta yeye hata akiwa huko amefika safarini hakubali ila kusali hata kama ni kasri, kila sala katika wakati wake. Kwa sababu gani? Anataka kila siku mara tano akutane na mpenzi wake. Na kama wapenzi wanavyopendana kama wanavyopendana Rashidi na Zulekha. Huyu Rashidi akiwa na appointment na Zulekha, wakakutana sasa na lile ua lekundu. Wakati unapita kwa haraka haraka namna gani akiwa Rashidi na Zulekha, na utakuta saa ukiiona jamaa anasema siku moja saa kila akiona saa kinusu saa kimekwenda nusu saa, sema jamani, isiwe hii saa ina betri mpya. Fahamu, isiwe hii saa ina betri mpya, ina maana nataka weke betri down iende pole pole ili azidi kukaa na mpenzi wake. Kwa sababu gani? Anaburudika na ule wakati ule ambao anasubiri akutane na mpenzi wake, anaona kama vile miaka na miaka na miaka, na akikutana naye wakati unapita haraka haraka haraka. Na ndivyo hawa ambao nini, walillahi almathalul a'la, hawa ndio wale ambao nini, wakikaa mbele ya Allah au ikiwa wamemaliza sala, utakuta wanatamani ajabu ibada ijayo itokee. Na ndio maana unakuta wakiwa katika gari, hata wakisemesha wapo, akili yao ipo wapi? Saa ngapi nitaangusha uso wangu kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Saa ngapi nitasali? Saa ngapi nitasali? Wanakuwa nini? Wanashughulika na hilo. Kwa angalia Muislamu, Unapopitwa na ibada fulani, moyo wako unakuuma namna gani? Na huo ndio ucha Mungu. Anasema mmoja amewahi kuona katika maisha yake, ameishi, ameona watu wa aina mbili tofauti. Katika hao wanao nyoyo zao zinanyenyekea dunia zaidi kuliko akhira. Anasema nimewahi kuona mtu amenunua bidhaa za biashara. Baada ya kununua, siku ya pili tu bei ya vitu hivyo ikaanguka chini, labda robo ya bei aliyenunulia. Kwa ile sadma, kwa ile shock akafa. Anasema nikaishi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa umri wa kutosha hadi nikapata kumuona mtu mwingine. Subhanallah. Anasema huyu mtu amenunua bidhaa kwa sababu ya biashara kama yule wa mwanzo. Baada ya kununua ile biashara, kununua zile bidhaa, siku ya pili vitu vile alivyovinunua vikapanda bei mara tatu mara nne. Ina maana akiviuza leo atapata faida mara tatu mara nne kuliko bei aliyenunulia. Kwa ile shoki na furaha akafa. Huyu kafa kwa hasara na huyu kafa kwa nini? Kwa faida. Watu wanakufa hivi na hivi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hawa, wallahu ta'ala alam, ni katika wale ambao nyoyo zao zimenyenyekea sana dunia. Yule anajua kwamba nilipopata hasara, kila kitu katika dunia kimeharibika. Na huyu anasema sasa hivi haya dunia haya, huenda hata baadhi ya akili za watu, unajua kuna wengine wanatamani hata wakifa yale walionayo wafukiwe nayo. Anasema la, hizi zote hizi tena wengine wanaonea choyo hata watoto hao, haya matoto haya, yani ndio moyo, nyoyo zilivyokuwa zina maradhi. Utakuta ana mali nyingi, asema da, mali hizi umri wangu. Ndio maana unakuta daima daima wao hawaamini kwamba wameshakuwa watu wazima. Kila mara zile ndevu zitapakwa weusi, bado vijana kindevu, lakini ngozi zimeshawafedhehesha. Hawataki kwenda na kwa miguu yao wanakwenda, wanaelekea huko huko. Sasa wanakuwa hata katika nyoyo zao, yani nikifa matoto haya ndio wataneemeka na pesa zangu haya. Watoto waliowazaa yeye, nyoyo zilivyokuwa nini, zina maradhi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo usiwe Muislamu katika wale wanaona so what au kitu cha kawaida kabisa ukipitwa na ibada, bali moyo wako unakuwa unakuuma ajabu hadi nini uilete ile ibada. Na aslan kabla hiyo ibada haijafika, moyo wako unakuwa unakushughulisha sana, lini itafika wakati wake ili nisimame mbele ya kipenzi changu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya saba, awe mtu anatamani. Hii alama labda nimeitaja, lakini mtu awe anatamani. Sisi tuliposali al-asr, taqabbal Allah minna wa minkum. Hapa na kuna maneno mawili matatu ya kuyasema. Tumesali sisi salatu al-asr, Mwenyezi Mungu atakabal, semeni amin. Baada ya kusali, hebu mimi nauuliza moyo wako Muislamu, nauuliza moyo wako na unongoneza moyo wako. Ulipomaliza kusali salatul asri, je, ulikuwa unatamani ajabu ya dhinio magharibi au, na hii ndio, hizi ndio nyoyo za watu wengi, au ndio kwanza unasema nini? Asla bwana, ndio bado magharibi na isha, inshallah na tumalize, na ukimaliza isha, uff, alhamdulillah tumemaliza. Moyo wako ni moyo wa aina gani? Moyo wako ni moyo wa aina gani? Moyo wako ni moyo wa aina gani? Nakuuliza, je, una hesabu kwamba ibada zitakazokufikisha peponi ni kazi ngumu mno juu yako unapewa na Allah? Ukijua kwamba sala ndiyo iliyokupeleka peponi, utashukuru sala, utamshukuru Allah kwamba alikufaradhia sala au hutomshukuru? Na ukijua siku ya kiyama kwamba sala ndio imekuingiza motoni, nani aliyoiharibu sala? Nani aliyoharibu? Sema mimi. Mbona sema wewe? Ni mimi nimeharibu sala zenu? Sema mimi. Eti wewe, mimi. Sallu ala Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, vipi wewe katika upande wa ibada? Ibada inapoisha unatamani ajabu ibada nyingine moyo wako ije, au unachukia na unaona kwamba ni kazi kubwa ipo njiani inakuja? Jibu ninakuachia mwenyewe, nakuachia jibu, na kila mmoja anajua jibu lake, na kila mmoja Anajiona vizuri pale anapomaliza salatul isha. Hapa anazungumzia watu wanaosali, eh? Vipi itakuwa wale wasiosali?